Tuko kwenye patrol ambayo tunakuwa tunaangalia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hapa kwetu Tanzania. Jeshi la polisi Roman
Kanda maalum ya Dar es Salaam.
limewakamata watu kama 23 hivi kwa makosa mbalimbali ya kimtandao.
Ndio.
Tunasikiaga tu makosa ya kimtandao, makosa ya kimtandao ni yapi?
Ni makosa yote ambayo yanapatikana online. Nikisema online kwa maana ya kwenye mtandao, lazima ihusishe kompyuta, lakini pia lazima ihusishe network. Na makosa ya kimtandao huwa kwa namna moja au nyingine yana lengo ya kuchukua, kudhulumu, kusambaza au kutengeneza taarifa ambazo sio sahihi kwa yule ambaye anahusika. Sijui kama nimeeleweka vizuri hapo.
Na tunaelewa.
Tumeelewana vizuri eh? Sasa leo kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamanda Jumanne Muliro leo amekamata watu 23 kwa makosa tofauti tofauti ya kimtandao. Mimi najua hapa wote tutakuwa ni wahanga wa makosa ya kimtandao kwa namna moja au nyingine.
Tunakutana navyo.
Bila shaka utakuwa ushakutana na message Dina anasema hiyo hela tuma kwa namba hii.
Nyingi hizo.
Au ndugu yangu utakutana na message nakwambia bwana, sisi mawakala Freemason ili kuingia huku fanya hivi na hivi na hivi. Hii ilikuwa ni operation ambayo ilifanyika kuanzia Mei mpaka June na ilihusisha mikoa ya Dar es Salaam pamoja na Morogoro. Na hao ni baadhi tu ambao tumewasikia ambao wamekamatwa. Kuna wengine humu hawajawekwa. Lakini tukijiuliza pengine sisi kama nchi tupo wapi kwenye kupambana na makosa ya kimtandao? Sasa sisi kama nchi kwanza tunaongozwa na sheria ile kama unaifahamu ya 2010 ya Electronic and Postal Communication Act, lakini pia tuna Media Service Act, tuna Cyber Crime Law, na kama unakumbuka 2008 tulifanya maboresho, 2018 kumradhi, tulifanya maboresho ya online content ama online regulations ile. Kumekuwa kuna maneno mengi kutoka kwa wadau wa kimitandao kwamba baadhi ya hizi sheria hazijibu yale ambayo yanazungumzwa na wadau husika. Kwa hiyo bado tuna changamoto hiyo, na kwa bahati mbaya nchi nyingi ambazo zimeendelea na zina ulinzi mzuri wa cyber ndizo hizo hizo ambazo zinaongoza kwa kupambana na uhalifu wa kimtandao. Kwa hiyo tuna jukumu hilo zito sana kama nchi.
Sawa. Wakati tunaendelea kuangalia uhalifu wa kimtandao, kuna ule uhalifu mwingine wa wizi wa kuaminika. Watu wanatengeneza account, anakuambia anaagiza mzigo kutoka China, anaweka mapicha picha ya mabidhaa. Watu wana purchase, wanakuambia tuma, unatuma, unatuma. Ukija kushtuka, umemtumia milioni 5, milioni 10, milioni 3, laki 3, hakuna mzigo, anakublock. Hawa nao wapi?
Hiyo wapo, hiyo ina fall ndani ya theft of financial ama payment. Kwa hiyo zipo hizo.
Okay.
Jioni ya leo.